Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Okay, mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kubahatika kukutana na moja kati ya watu ambao tulikuwa tunasubiria kauli zao kwa wingi na upana. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, acha tuweze kujitahidi kumtafuta na hatimaye tumeweza kumpata na utakwenda kumfahamu wewe mwenyewe ni nani. Mambo vipi dadangu?
Poa.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Paula Kajala.
Okay, Paula Kajala. Wengi nadhani jina lako si geni kwa wengi na wengi wanakufahamu vilivyo kabisa, na hapa kati kuna mengi ambayo yameweza kujitokeza. Kwa hiyo nikasema tukutafute ili tuweze kujua haya mambo ambayo yanaendelea sasa mitandaoni. Kwa upande wako kwanza, umeweza kuyachukuliaje?
Nimechukulia kama ni taswira mbaya kwangu mimi pamoja kwa mama yangu na kwa familia yangu kiujumla.
Okay, pole sana kwanza.
Asante.
Mara ya kwanza kukutana na Harmonize, ulikutana naye kama nani yako?
Nilikutana naye kama babangu. Basi.
Na kipindi cha kwanza kulikuwa na jambo lolote ambalo liliweza kujitokeza?
Hakuna.
Ilikuwaje labda mpaka ikafika hatua labda mambo fulani yanajitokeza?
Alikuwa ananitumia picha mara na chat naye mpaka ikafikia zaidi ya kunitongoza.
Alikuwa anakutumia picha. Before alikuwa anakutumia picha gani?
Picha za mwili wake. Ya na mambo mengine tu.
Okay, ulikuwa unajisikiaje mara baada ya kuweza kuona picha zile za babako wa kambo akiwa anakutumia?
Nilikuwa najisikia vibaya sana. Ukiangalia yule ni babangu na ukiangalia kasha sex na mamangu.
Na ulishawahi kufikiria labda kumwambia mama labda?
Hapana, nilikuwa nikiona nikimwambia mama nitampa mshtuko mkubwa sana. Nikaamua kumshirikisha bibi yangu.
Okay, kwa bibi ndiye ambaye aliona kwamba ni wa muhimu kuliko mama, sio?
Yeah.
Kwa nini alikuwa ni bibi yako?
Maana napenda sana kumwambia siri zangu nyingi.
Okay, sawa. Hapo ulipo mpaka sasa una umri wa miaka mingapi?
19.
Okay, sawa sawa. Unadhani kwamba wewe ni mdogo au ni mtu mzima tayari?
Nimetoka kwenye udogo na nimeelekea kwenye utu uzima.
Okay, sawa sawa. Ishu kubwa ambayo ina trend kwa sasa, kwanza kabisa watu wengi wanadhani ama tunahisi kwamba upo katika mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny. Hii kwa upande wako imekaaje?
Yeah, ni kweli nipo naye Rayvanny na ni mtu wangu sana wa karibu.
Kimahusiano au kwa vitu vingine?
Kimahusiano na vitu vingine.
Okay, sawa. Mahusiano yenu yalianza lini na Rayvanny labda?
Hayana muda.
Okay, sawa sawa. Ukiwa kama mwanamke kwa sasa naweza kusema mwanamke si mtoto tena, umekuwa umekusanya wimbi kubwa sana la mashabiki. Mpaka sasa una mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia. Unadhani kipi kikubwa ambacho kinafanya watu washtushwe na jambo lolote ambalo wewe ukilifanya?
Ukiangalia kwanza mamangu ni msanii, alafu ukiangalia mamangu anapendwa, alafu ukiangalia na mimi mwenyewe nachukia sana kuwapenda watu. Na nina group nalo lazima watu wanifuatilie.
Okay, sasa turudi kwenye issue ya Harmonize, turudi kwenye issue ya Harmonize. Ilikuwaje ile siku ambayo mpaka Harmonize akawa amekupigia video call? Unaweza kutuelezea kidogo namna ambavyo ilikuwa?
Nilikuwa nyumbani ndani kwangu. Yaani nilikuwa chumbani kwangu, mimi, bibi. Zaini yeye akanipigia simu. Nikataka kupokea, bibi akaniambia nizime taa na akanipigia kwa video call. Nilivyozima taa nikawaita ndugu zangu baadhi. Kiangalia nimekaa kitandani na bibi na ndugu zangu. Yeye anapofanya kunioneshea mara kifua chake, kiangalia ananyoshea bodi yake, afu kiangalia na mimi ni binti, afu kiangalia kama ni mwanae. Iliniuma sana na ilinipeni sana. Ukiangalia na bibi naye aliniambia nichukue baadhi ya video ili hata baadaye akikataa ni kama ushahidi wangu.
Okay, sawa. Hapo nimeweza kukuelewa vizuri sana, naamini pia Watanzania nao wameweza kuelewa vizuri zaidi. Kabla hatujamaliza, nataka nikuulize pia kitu kingine. Mara baada ya kuweza kuona mambo yale yakitendeka upande wa Harmonize, wewe kitu gani cha kwanza kabisa kukifikiria kukifanya kilikuwa ni kipi labda?
Nilifikiria cha kwanza nimwambie mama au niende kwenye mikono ya sheria. Yaani nilifikiria vitu vingi sana, ila by the way nikapotezea.
Okay, sawa sawa. Unasema kwamba bibi ni mshauri mzuri sana kwako. Kitu gani ambacho alikushauri mara baada tu ya kuweza kumaliza hiyo video na vitu kama hivyo hapo?
Alinishauri nisimwambie mama kwanza, ila akiendelea mzee nimwambie mama.
Okay, sawa. Na ilichukua siku ngapi labda kuweza kufanya sasa hata mama yako naye pia kuweza kujua jambo ambalo limeweza kuendelea ama limeweza kujitokeza?
Ilichukua kama wiki hivi.
Okay, sawa sawa. Wewe na mama yako ni watu ambao mnapendana sana. Mara tu baada ya kuweza kufanya kile kitu ama tukio lile pale, hali ya kwa mama yako na wewe ilikuwaje?
Nikaona mama tu amebadilika ghafla na sio kawaida yake kunibadilikia mamangu.
Okay, sawa sawa. Mfuatiliaji wa King Po TV, bado tupo na mtoto wa Kajala Masanja tukipata mawili matatu kuweza kuelewa nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Uamuzi wako juu ya mahusiano yako ya sasa uko vipi?
Mahusiano yangu yako vile vile, mzee ni kama atanielewa na yeye nimuelewa, tutaendelea.
Okay, sawa. Wanasema kwamba unapenda sana kula bata, hii kwako imekaaje?
Nimekaa fresh sana kwa sababu bata mwenyewe kweli napenda sana kula bata.
Okay, sawa sawa. Basi mimi natumaini kabisa haya machache ambayo tumeweza kuyazungumza itakwenda kuwafungua watu wengine baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawavijua. Labda neno lolote la kuzungumza kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kwa muda huu, lolote lile. Kwa nini hauna?
Sina tu, kikubwa wajichunge na wajilinde. Sio kila baba ni mwema kwake.
Okay, hiyo ni kwa watoto wa kike wenzako, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, nadhani kwamba tumeweza kufika mwisho kabisa. Kikubwa tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Yeah.